Kamati ya Bunge kuhusu Uwekezaji inayoendesha uchunguzi kuhusiana na ukiukwaji wa taratibu za utoaji wa mikopo na kuongezeka kwa gharama ya mabilioni ya pesa kwenye mradi wa ujenzi wa maegesho ya hazina ya bima ya afya inataka shirika hilo la serikali kueleza jinsi ya gharama ya ujenzi wa maegesho hayo ilipanda kwa takriban asilimia 340. NHIF ilitumia shilingi bilioni 3.9 kujenga eneo la maegesho ambalo lilikuwa limetengewa shilingi milioni 900. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Yes.
Wabunge wa kamati ya uwekezaji walizuru majengo ya shirika la bima ya afya NHIF kukagua eneo la kuegesha magari ambalo gharama ya ujenzi wake iliongezwa kutoka shilingi milioni 900 hadi shilingi bilioni 3.9. Kamati hiyo ikishangazwa baada ya kubaini kuwa ujenzi huo haujakamilika kwa kiwango cha kuridhisha.
Two things or three have happened. The floor is not even finished. The vehicles, the lifts were not even installed. The variation that was claimed is not visible. And all that moved from 900 million to 3.9 billion. That is a whooping thuggery.
Kamati hiyo inasema ujenzi wa maegesho hayo hauambatani na thamani ya pesa iliyotumika na waliohusika kupanga walipaswa kukamatwa na kufungwa jela.
Those people who did the planning and the shifting and the variation should belong to jail by now.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, katika mwaka wa kifedha ulioisha Juni 30 mwaka wa 2016, shilingi milioni 900 zilitengwa kwa ajili ya mradi mzima. Kufikia mwaka wa 2008, shilingi bilioni 3.4 zilikuwa zimetumika. Zaidi ya shilingi milioni 626.6 na milioni 4.7 pia zilitumika kwenye mradi huo.
Because the project had been delayed for a number of I think years. The prolongation of the contract period caused an increase in the costs of inputs.
All we have to say is we must get value for the money. We must get those people who did that to book.
Awali kamati hiyo ilitembelea ardhi inayozozaniwa huko Karen ambayo NHIF na mashirika mengine mawili yanadai umiliki. Kamati ikishangazwa na taarifa kwamba shirika hilo la serikali halijaweka ua kwenye shamba hilo licha ya agizo la mahakama mwaka wa 2016. Uongozi ulishinikizwa kutoa ufafanuzi kuhusu shilingi bilioni 1.4 zilizotumika kwa washauri.
How come NHIF paid 1.4 billion for a property that never took off? We will be asking the consultants plus the management of NHIF to tell us how do they award this contract.
Kampuni inayojulikana kama Citex Limited na mzee wa Kimaasai David Peter Leparakuo wamekuwa wakidai umiliki wa mali hiyo. Kamati hiyo pia imealika DCI kutoa habari kuhusu uchunguzi wa umiliki wa ardhi hiyo. Kamati hiyo imepanga kikao tarehe 13 mwezi ujao ili kujadiliana na NHIF kuhusu uchunguzi wao na kutafuta ufafanuzi kuhusu maswala yaliyofichuliwa wakati wa uchunguzi wao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.